Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba Dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019.
Hapa unarudisha tena
Nataka uelezee kutoka jinsi ambavyo anacheza.
namna.
Anaonekana ni mchezaji ambaye hajitumi.
Ah, wewe unaona kaya ajitumaki.
Wewe unazungumziaje?
Mimi nazungumza, natoka kuambia Ajibu mchezaji mzuri sana. Okay, intelligence anayo. Ajibu ni mchezaji mzuri kama iko na mpira. Unasikia? Ni mchezaji mzuri na hapa jua anacheza vile jinsi unawaza, ajitume. Unasema ajitume sababu anajua kama yeye njoo Ajibu mchezaji mzuri wa Yanga, unasikia? Mimi akaenda timu nyingine, Ajibu atakuwa na wachezaji wazuri wengi, unasikia? Pale hawezi kuwa na ile nani mawazo ya kusema yeye njoo, unasikia? Pale atajituma na atajituma, akajituma anaweza kucheza timu yoyote.
Lakini kama kocha angalau kumtengeneza kisaikolojia ili aweze kuwa katika fomu nzuri.
Mbele wakati walipigia simu Mazembe, tulisumulia na Ajibu, nikamwambia, akasema sawa coach. Sawa. Tulishasimulia naye.
Nitaka kuuliza kitu.
Uliza.
Kwa taarifa ambayo ilitoka kwenye mtandao wa Yanga,
Ya, taarifa gani?
Yanga mtandao walitoa juzi wakisema hivi, na ukasikika wewe clip kidogo ukijaribu kusummarize kuhusiana na kikosi kingine kipya kijacho, ukasema kwamba pamoja na kuondoka Makambo atakuja kuna striker ambao tayari wako organized ambao watakuwa ni zaidi ya Makambo na ni zaidi ya striker mmoja.
Ya. Ya, nalisema wastroika Makambo sio stroika duniani mwenyewe anashinda wastroika wote.
Kwa na naam, yes.
Unasikia? Wakaniuliza sasa utakuwaje? Nasema yeye atakuwa mzuri saa nyingine kushinda Makambo.
Na ukasema kwamba usajili wako kabla hujaondoka kwenda ile tarehe 28
Mimi naondoka 28 usiku saa 8 usiku niko Ulaya.
na kwamba utatangaza kikosi chote cha watu wapya ambao utakuwa umeshasajili tayari.
Wote watatangaziwa tarehe 28 mbele ya mimi kuondoka.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha tayari ushamaliza kuandaa, ila kinachobaki ni kumalizia nao kunani.
Wachezaji 7 walisha kama mnasema walishaleta no, walishaleta hii accord, walishaitika, unasikia,
Usajili
Okay.
walisha kukubali wote, walishakubali, inabakia tu kusaina na ile sio problem.
Na ni wa nje au ni wa hapa ndani?
Kuna 6 wa nje hapa, kuna wawili wa ndani,
Alafu kwa hiyo 8 jumla.
8 walishaitika, walishaleta ile wanaita accord.
Okay.
Utawangapi labda utawaacha kocha?
Wangapi
Utawaacha, utasitisha mikataba.
wenyewe watabakia?
Utawaacha, wataondoka.
Wewe wenyewe utaondoka. Bo, kuna bakia mechi moja ya Azam.
Wangapi?
Wakati mechi ya Azam itamalizika hapa, mniulize wangapi watabaki.
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Eh?
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Vijana wale wa kupandisha hakuna, ni hawa hao yuko wanacheza, Cleophas, Maka, Gustavo, wale wa vijana wale wataendelea tu na timu, haiko sasa tuwapandisha. Wataendelea. Wale wanafanya mazoezi kila siku na timu, hao wote wanacheza leo. Wanakuwa na sie kila mara.
Kila mara wanafanya mazoezi na timu, kama wacheze wanaenda wacheza kule kunani hapo.
Asante.
Sawa.
Kuna maongezi na yeye basi, ngoja nenda nitakutafuta.
Kocha.
Kocha.
Hapa unarudisha tena.
Nataka uelezee kutaka jinsi ambavyo anacheza.
Namna.
Anaonekana ni mchezaji ambaye hajitumi.
Ah, wewe unaona kana ajitumaki.
Wewe unazungumziaje?
Mimi nazungumza, natoka kuambia Ajibu mchezaji mzuri sana. Okay? Intelligence anayo. Ajibu ni mchezaji mzuri kama iko na mpira. Unasikia? Ni mchezaji mzuri na hapa jua anacheza vile jinsi unawaza, ajitume. Unasema ajitume sababu anajua kama yeye njoo Ajibu mchezaji mzuri wa Yanga, unasikia? Mimi akaenda timu nyingine, Ajibu atakuwa na wachezaji wazuri wengi, unasikia? Pale hawezi kuwa na ile nani mawazo ya kusema yeye njoo, unasikia? Pale atajituma na atajituma, akajituma anaweza kucheza timu yoyote.
Lakini kama kocha angalau kumtengeneza kisaikolojia ili aweze kuwa katika fomu nzuri.
Mbele wakati walipigia simu Mazembe, nilimsimulia na Ajibu, nikamwambia, akasema sawa coach. Sawa. Tulishasimulia naye.
Ndio kuuliza kitu.
Uliza.
Kwa taarifa ambayo ilitoka kwenye mtandao wa Yanga official.
Ya, taarifa gani?
Yanga mtandao walitoa juzi wakisema hivi, na ukasikika wewe clip kidogo ukijaribu kusummarize kuhusiana na kikosi kingine kipya kijacho. Ukasema kwamba pamoja na kuondoka Makambo atakuja kuna striker ambao tayari wako organized ambao watakuwa ni zaidi ya Makambo na ni zaidi ya striker moja.
Ya, nalisema wastroika Makambo sio stroika duniani mwenyewe anashinda wastroika wote.
Kwa na naam.
Unasikia?
Yes.
Wakaniuliza sasa utakuwaje? Nasema yeye atakuwa mzuri saa nyingine kushindia Makambo.
Na ukasema kwamba usajili wako kabla hujaondoka kwenda ile tarehe 28
Mimi naondoka 28 usiku saa 8 usiku niko Ulaya.
na kwamba utatangaza kikosi chote cha watu wapya ambao utakuwa umeshasajili tayari.
Wote watatangaziwa tarehe 28 mbele ya mimi kuondoka.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha tayari ushamaliza kuandaa, ila kinachobaki ni kumalizia nao kuangalia.
Wachezaji 7 walisha kama mnasema walishaleta no.
Usajili.
Walishaleta hii accord. Walishaitika. Unasikia?
Okay.
Walisha kukubali. Wote walishakubali, inabakia tu kusanya.
Na
Na ile sio problem.
ni wa nje au ni wa hapa ndani?
Kuna 6 wa nje.
Alafu
Hapa kuna wawili wa ndani.
kwa hiyo 8 jumla.
8 walishaitika, walishaleta ile wanaita accord.
Kuna wangapi labda utawaacha kocha?
Wangapi?
Utawaacha kusitisha mikataba.
Wenyewe watabakia.
Utawaacha wataondoka.
Wewe utaondoka. Bo, kuna bakia mechi moja ya Azam.
Wangapi?
Wakati mechi ya Azam itamalizika hapa, mniulize wangapi watabaki.
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Eh?
Kuna vijana ambao utawapandisha.
Vijana wale wa kupandisha hakuna, ni hawa hao yuko wanacheza Cleophas, Maka, Gustavo, wale wa vijana wale wataendelea tu na timu, haiko sasa tuwapandisha. Wataendelea. Wale wanafanya mazoezi kila siku na timu, hao wote wanacheza leo. Wanakuwa na sie kila mara. Kila mara wanafanya mazoezi na timu, kama wacheze wanaenda wacheza kule kunani hapo.
Asante.
Sawa.
Kuna maongezi na yeye basi, ngoja nenda nitakutafuta.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.